Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena tunaendelea kukumbushana katika dua mbalimbali ambazo ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya dua ambayo Mtume ametufundisha, limekuja swali akiulizwa Ummul Mu'minin Ummu Salama kuhusu dua gani ambayo Mtume alikuwa akipenda kuiomba sana pindi anapokuwa kwa mama huyu. Qala, akajibu mama huyu, kana aktharu duaihi, ilikuwa dua akiomba sana Mtume, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thabiti qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ndugu yangu Muislamu, kutokana na hali halisi ya maisha ya leo ya ulimwenguni, ni vyema kuiomba dua hii sana ya Mwenyezi Mungu ajalie tusitoke katika Uislamu na wala tusifanye kufuru ambayo itatuondoa katika Uislamu na wala tusiritadi kutoka katika dini hii. Jambo hili ni muhimu sana kutokana na changamoto ambazo zipo ulimwenguni na ushawishi wa shetani, namna gani anatuvuta Waislamu kutuingiza katika ukafiri. Kwa hivyo ndugu yangu, nakuhusia iombe dua hii mara kwa mara ili Allah atuhifadhi kwa kusema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.